Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amemtembelea na kumtakia heri mbunge wa jimbo la Korogwe vijijini Steven Ngonyani aliyelazwa katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Mbunge huyo kwa upande wake amemshukuru Waziri Mkuu na serikali kwa ujumla kwa kuwajali watumishi na watendaji wake na kusema kwamba kwa sasa anaendelea vizuri, ambapo ndani ya wiki hii anatarajia kurudi tena kwenda nchini India kwa matibabu zaidi.
Nilikwenda mrefu. Wakati tumekwenda Mombasa, mimi niliamua kuwasafirisha wenzangu wote. Baada ya kukaa Mombasa kwa muda mrefu, nashukuru sasa hivi naendelea vizuri. Nilivyokuja kwa mara kwanza niliumwa sana kichwa, lakini tatizo kubwa linalonisumbua ni mguu. Lakini namshukuru daktari wangu Benjamin wa hapa Kariuki, alinipokea na kuanza kunihudumia, na bahati nzuri alinifanyia kazi nzuri sana, kitu ambacho sikutarajia. Nilifikiria mambo mengi lazima twende nje ya nchi, kumbe hata hapa yapo. Hao vijana walivyonipokea, alinifanyia kazi, nikapata huduma ya kutosha, na leo hii ndio mnaniona niko hivi. Lakini tatizo kubwa ni mguu, chuma kilikuwa kimehama kutoka kwenye eneo lake, ndio kikaniletea maradhi yote haya. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mpaka sasa hivi serikali imenipa kibali cha kwenda nje ya nchi kwenda kutibiwa, lakini bila hospitali ya Kariuki kunifanyia nini, hata huko nje nisingefika, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya zaidi hapo katikati.
Hospitali ya Kairuki, Dr. Benjamin Najim amesema mgonjwa wake anaendelea vizuri ikilinganishwa na siku za mwanzo.
Tulikuwa tumruhusu Jumamosi sababu kuna kipimo ambacho tulifanya Ijumaa. Kama mliangalia watu wa Mwananchi walikuja hapa, tuliongea nao, niliwaambia kwamba tungemruhusu Jumamosi. Baada ya wao kuondoka tu kidogo hali ikawa imechange, kama amepata homa na nini, kwa ikabidi tuanze kumfanyia uchunguzi tena na kumweka kwenye matibabu. Kwa mpaka sasa hivi yuko kwenye matibabu, lakini at least ukikompare na juzi, sasa hivi amepata nafuu. Kwa kifupi niseme hivyo.
Mbunge Ngonyani hatimaye akawashauri wananchi wa jimbo lake kumwombea Mwenyezi Mungu apone haraka ili arejee kuwatumikia na kusisitiza wafanyakazi kwa bidii kuunga mkono jitihada za serikali.